Kumbe mchanga ukimalizika kuhesabiwa sisi tutatoka basi. Na wao vile vile la hazinu, watahuzunika. Mtume akasema walakin ju'ila lahumul abadu, lakini pamewekwa kwa wote hawa umilele. Ju'ila lahum al-abadu, pamewekwa kwa wote hawa umilele wa moja kwa moja. Hadithi hii rawahu Tabarani, ameisimulia Imam Tabarani na inapatikana katika vitabu vingi. Kimoja katika hivyo ni kitabu Al-Mukhtar Al-Ahadith An-Nabawiyya katika kurasa nambari 122. Hii kwa hakika ndiyo hali ilivyo. Je, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amewataka watu kuhusu moto, waumini wawe na itikadi gani katika nyoyo zao? Wawe na itikadi ya kuingia na kutoka, na kwamba wachukulie kitu cha urahisi. Mwenyezi Mungu amezungumza vipi na waumini kuhusu habari ya moto? Tizama aya zinavyokuja, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum. Utakiwacho wewe bwana ni kujikinga bwana, sio kusema ah, nitakwenda bwana lakini nitakuwa siku chache, nitatoka siku moja. Itikadi ya kutoka iwachilie mbali, tuchukulie mambo hayo yamepita. Hizo taawili za aya walizotoa taawili labda ndivyo, tuchukulie kwamba mtume maneno yake hatuwezi kabisa kuyasuta maneno ya mtume. Tutafunga ndimi zetu ikiwa mtume katamka hivyo kwa umma wake wa Muhammad, tutafungilia mbali ndimi. Lakini hatuna dalili ya kutosha, hatuna kitu ambacho kimepita kwa usalama. Tukiichungulia Qur'ani tunakuta aya zimekaa vibaya, tukizama kwenye hadithi, hadithi zipo vile vile, na nyingine patachinjwa mnyama waonyeshwe watu wa peponi, na patachinjwa mnyama waonyeshwe wa motoni. Watu wa peponi wataambiwa, mnaona nyama hii leo inachinjwa? Watawa tunaona ndiyo. Basi damu hii inamwagwa ni kwamba hakuna mauti tena kwa ajili yenu, hamtokufa humo. Haya tunayoyachinja sasa hivi hapa ni mauti, khuludun bila maut, huko nyie mtakaa bila mauti. Kisha watapelekewa mnyama na watu wa motoni vile vile waonyeshwe. Je, watu wa peponi, angalieni mnyama anachinjwa huyo. Watasema tunaona, basi haya ni mauti tunayachinja leo, na nyinyi vile vile huko mnakokaa khuludun bila mauti, ni umilele bila kifo. La yamutu fiha wala yahya, hakuna kuhuika wala kufa, yuko kati na kati mtu kwenye adhabu tu, ila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu utaona kwenye Qur'an anasema qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu wenyewe, wa ahlikum, na hata watu wenu vile vile, msiwaachilie ovyo, waokoeni vile vile. Na kitu gani hicho? Nara, na moto, waquduha nnasu walhijara, ambao muwako wake ni watu na mawe. Alaiha, juu ya moto huo, malaikatun, kuna malaika ndo walinzi wake, sio binadamu kama utamdanganya, sio binadamu kama utasema naye, sio binadamu ambaye mnajuana duniani ukategemea kwamba atafanya jicho la rehema kwa sababu ni katika jamaa yake na kujua wewe. Malaikatun ni malaika bwana, hawana msalie mtume. Sifa yao ghiladhun, wagumu, hawasemezeki, shidadun, tena wana nguvu, wakali sana, huna vya kuwasemesha, hawahitaji pesa wala chakula wao, hawakuumbwa na sifa yoyote ya kutamani kula, njaa hawaijui wao. Wamewekwa kwa kazi moja tu, kusimamia adhabu za motoni tu. La yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu katika mambo ambayo amewaamrisha. Wayafaaluna ma yumaruna, na wanayafanya yale ambayo wameamrishwa. Na katika pahala pengine, ittaqun nara, uogopeni moto, allati, moto ambao waquduha nnasu walhijara, moto kaandaliwa nani bwana? Uiddat lilkafirina bwana, akishaingia mle kishakuwa kafiri, imani yake itakuwa ya uongo kama yeye atakuwa hana amali, na ndiyo maana atakuwa kafiri naye vile vile. Tutaingia katika fani ya ukafiri, namna gani ukafiri mtume, kwa kufanya kitu gani mtu anakuwa kafiri, tutaona baadaye. Maana hizo hadithi tunakuwa nazo hizo, itakuja baadaye hadithi ya tatu tutaiona vile vile katika tafsiri yake. Hao jamaa maulama ambao hawalaumiki wamejitahidi, ndivyo walivyoona na ndivyo itikadi ya Waislamu kwa hakika, asilimia kubwa zaidi habari ya kuingia na kutoka, asilimia kubwa zaidi ndivyo hivyo. Kitabu cha Nuzha al-Muttaqin kimefasiriwa na jopo la mashekhe watano, si mtu mmoja.
Kwa hivyo kauli yao wao ni hiyo habari ya kuingia na kutoka. Wanasema mu'min mwenye imani hatokaa motoni milele, atatoka. Na tukitizama, tukipekua kwenye Qur'an, kwenye hadithi, tunakuta mambo haya ndivyo yalivyo. Kwa hakika halikupita salama jambo hilo, ni mas'alatun ikhtilafia, mambo ya ikhtilafu kwa hakika. Sisi tunasema kwa vyovyote itakavyokuwa, hata kama iko hiyo kutoka, hatuwezi kupinga maneno ya Mtume, hatuwezi kupinga Qur'ani, lakini natija ya mambo haya, kama mtu atakuwa anashindana, faida yake ni nini? Faida yake ni nini? Ina maana yuko tayari kwamba kajisabu yeye mtu wa motoni, ndo anazungumza habari ya kutoka, anazungumza sasa. Tutaona Mtume katika mlango huu tunakwenda nao atakataa Mtume mtu kupewa matumaini ili asijakaregeza imani yake, asijakaacha kufanya mambo mema, asijakapweteka. Alafu tutaona mbele tunakwenda hapa hadhar. Ukimwekea habari wengine wanafahamu vingine bwana, anaona masiku yenyewe kama siku za kidunia. Labda kesi yake hapa alifungwa mwezi mmoja, miezi miwili, miaka mitatu, halafu ndani ya miaka mitatu mna Jumapili haimo, mna holiday hazimo. Ikiwa miaka mitatu atakaa mwaka mmoja unusu kwa mfano hivi basi. Na halafu ziko fursa kule za chakula, ziko fursa za kutoka ukaenda nje kule ukafika majani, angalau ukaona watu. Pako pahala unamsemesha mtu unamjua barabarani, na pako pahala unaweza ukasema na askari, askari akakupa bangi yako na kokeni yako, basi kwisha mambo. Kwa hivyo ikawa raha mustarehe kule, asija kategemea mtu na kwenye jahannam kuna mambo kama hayo vile vile, kwamba malaika labda atamtuma, labda nitafutie bangi yangu, nitafutie kokeni yangu na hivi na hivi, na nitakulipa kitu kadhaa kadhaa hivi. Hakuna kitu kama hicho, wala hakuna raha. Haya sasa, baada ya kuona hitilafu hizi, hii tumeileta mimbabil faida, katika mlango wa faida. Wengine miongoni mwetu watakuwa ni wasomeshaji, na wapa pande hizi makusudi kwa sababu watakuwa ni wenye kusomesha watu na watapambana na masuala haya. Wawe tayari kuyafafanua kwa ufafanuzi wa kina kiasi ambacho mu'min abaki na imani yake na umtie imani kwamba yeye awe ni mtekelezaji wa amali. Usimwambie maneno akaachilia mbali kufanya mema kwa kutegemea kwamba labda kuna watu kule watamuombea, kuna habari ya kutoka motoni. Hapa na neno siku zote Mayahudi ndivyo walivyosema hivyo, ayyama maaduda. Mwenyezi Mungu tumemuona hapa amewasuta. Sasa tunarudi katika hadithi zetu katika mlango wetu wa 51 babu rajai. Tunaingia hadithi ya pili sasa. Hadithi ya pili, wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, na kutokana na sahaba Abu Dharr Mwenyezi Mungu amradhi amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yaqulu Allahu azza wa jalla. Huu ni mlango anapewa muumini matarajio kwa namna apate kuzidi imani kwa Mwenyezi Mungu, apate kuzidi kumpenda Mwenyezi Mungu, apate kuzidi kuyavamia mambo ya kheri na apate kuzidi kujiepusha na mambo ya shari. Hii ndo maana yake mlango huu, na ndiyo maana hadithi hizi. Siyo maana yake kumregeza imani na kumpa moyo sana kwamba haizuru, hapana neno, afanye afanyavyo kwa kutegemea. La, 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 la. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, man jaa bil hasanati, yoyote mwenye kuja na jambo jema moja, falahu ashru amthaliha, atapata malipo mara 10 mfano wake. Tazama mambo yanapokwenda hayo. Vipi halafu imani ya mtu iwe sahihi, ameshindwa na hata kuwa na mema ya kumvusha ili asiingie motoni? Yaani hakuwa na mema kabisa kabisa, mabaya yake yamemzunguka sana yeye. Muislamu gani alikuwa huyu? Basi kaogelea katika maovu tu. Au azidi, sio 10 tu, au nazidisha mimi zaidi ya 10. Waman jaa bisayiati, na mwenye kuja na uovu, fajazauhu, basi kilipo chake sayiatun mithluha, ni uovu kama aliyofanya moja kwa moja vile vile. Au aghfiru, na huo uovu au mimi nasamehe. Kule katika wema au nazidisha, katika uovu sizidishi, au nasamehe. Ina maana yeye hakutaka maghfira, hakusamehewa.
Waman taqarraba minni shibran, na yule ambaye amejikurubisha kwangu mimi kwa masafa ya shubiri moja. Shubiri ni pima itokayo kidole cha gumba mpaka kidole kidogo, shubiri ni hiyo nyanda hiyo. Basi atakayejikurubisha kwangu mimi kwa masafa madogo ya shibran, anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi kudusi, taqarrabtu minhu dhira'an, mimi itakuwa tayari atanikuta nimejikurubisha kwa dhiraa nzima.
Yeye katumia shubiri, mimi ninavyompenda mja wangu nimejikurubisha kwa
Waman taqarraba minni dhira'an, na atakayejikurubisha kwangu mimi kwa hiyo dhiraa, basi taqarrabtu minhu baa, atanikuta mimi nimekwisha jikurubisha kwake kwa baan. Nini maana ya baan? Neno hili baan walbuu, na vile vile buu, tulu dhiraai ni urefu wa dhiraa mbili alinsani, za mwanadamu, mkono wa kulia na mkono wa kushoto, ukichanganya wa adhaduhu, pamoja na ile adhuda yake inaingia pamoja, maana dhiraa kutoka kidole mpaka kwenye kisugudi, halafu adhudu mpaka kwenye kwapa, unaichanganya vile vile imo hiyo, bado haijesha hiyo baan. Anasema wa adhaduhu, halafu wa irdhu sadrihi, pamoja na upana wa kifua chake kwa mikono yote miwili, kunjua mikono yote miwili, basi kutoka mkono mpaka mkono, yani hiyo ndo baan. Tunasema Kiswahili pima. Atanikuta mimi nishakurubia kwake kwa pima nzima. Wa huwa qadru arba'ati adhru'in, na hiyo pima yenyewe inakuwa ni kiwango cha dhiraa 4. Unahesabu dhiraa 1, 2, 3, 4, unaipata hiyo pima nzima. Basi hadithi kudusi inasema atanikuta mimi nimekurubia kwa pima nzima. Waman atani yamshi, na yule ambaye amenijia mimi kwa mwendo wake wa taratibu anatembea, ataituhu harwala, atanikuta mimi nishamfuatia zaidi kwa mwendo wa kasi zaidi wa kuchupa. Waman laqiyani, na atakaye kutana na mimi biqurabil ardhi khatia, kwa karibu na kuijaza ardhi nzima, dunia nzima makosa, kajaza ardhi nzima makosa, basi kama kakutana na mimi hali kama hiyo, la yushriku bi shay'a, lakini kwa sharti kwamba yeye hakunishirikisha mimi na chochote, laqituhu, mimi nitakutana naye, nitampokea yeye, bimithliha, kwa mfano wa mjazo wa ardhi kama huo, maghfiratan, msamaha. Yeye kajaza ardhi makosa, mimi naijaza ardhi kwa msamaha, lakini kwa sharti moja, asije akanishirikisha mimi na lolote. Ama hapo hapana msamaha tena. Rawahu Muslim, hadithi hii amesimulia Imam Muslim. Maana alhadithi, maana ya hadithi, man taqarraba ilayya, yule ambaye amejikurubisha mimi, bitaati, kwa kunitii mimi, taqarrabtu ilayhi, mimi takuwa nimekurubia kwake, birahmati, kwa rehema zangu. Si kama Mwenyezi Mungu umuimagine kwamba na yeye vile vile alikuwa kakaa pahala anakufuatia kidogo, sasa anakufuatia na kujia, la la la, sivyo hivyo. Birahmati, mimi itakuwa nimemkurubia mja wangu kwa kummiminia rehema zangu. Wa in zada, na kila akizidi, zidtu, mimi namzidishia zaidi. Fa in atani yamshi, akinikaribia mimi kwa mwendo wa polepole, wa asraa, na huku anafanya haraka, fi taati, kwenda katika taa yangu, ataituhu harwala. Maana ataituhu harwala ai yani sababtu alaihi rahma, mimi itakuwa nimemimina juu yake yeye rehma. Rehma sisi kidogo kidogo na mimina kama dola maji linamwagwa. Wasabaktuhu biha, na lazima tukishindana atanikuta nimemshinda. Kila akinifuatia mimi atanikuta nimemshinda, kwamba mimi nimempokea zaidi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo kwa waja wake. Wewe pigania, mtake wewe huwahi ile ushatia nia tu njema, basi huwahi atakufanya. Mwenyezi Mungu kushakuminia rehema zamani, mwenye hujijui tu. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu alivyo kwa upande wa waja wake. Kisha anasema maana hadithi vile vile neno harwala, ay sababtu alaihi arrahma wa sabaqtuhu biha, na itakuwa mimi lazima nimemtangulia yeye kwa rehema hizo. Walam uhwijuhu, na wala sitamhangaisha yeye, ila almashi alkathiri, kwenda mwendo mwingi mpaka achoke. Nikimwona anakuja kwangu tu, basi nitamfuatia kwa rehema zangu huko huko, sitomhangaisha mja wangu achukue masafa marefu. Fil wusuli ila almaksudi, katika kufika kwenye maksudio yake, asifike kwenda mwendo mkubwa sana. Wa qurabu al-ardhi, Na neno hilo kurabu lardhi bidhammi lqafi linatamkwa kwa dhamma ya qafu, wa yuqalu bikasriha, na vile vile inasemwa hata kwa kisra yake vile vile inasoma qurabi na qirabi vile vile. Lakini wadhammu asahu, ukiitia dhamma qafu inakuwa ndio sahihi zaidi, wa ashharu, na ndio mashuhuri zaidi kwa lugha ya Kiarabu kuliko kisra. Wa maanahu, na maana yake ma yuqaribu mithlaha, ma yuqaribu mil'aha, ni kitu kinachokurubia kuijaza hiyo ardhi. Na kama kuna maana nyingine zaidi ya hiyo, Imamu Nawawi anasema wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Naam, afada alhadith, imetupatia faida hadithi tuliyoisoma ya pili hiyo. Al-itma'u waraja'u, hapa panawekwa tamaa na matarajio biafwi llahi, kwamba upo msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kukata tamaa Muislamu kwa hakika ni makosa. Vyovyote atakavyojiona vile, basi Mola wake ni mkarimu zaidi, mrehemevu zaidi. Asiwe na kibri tu katika hayo makosa. Akiwa na kibri, basi Mwenyezi Mungu kibri hakipendi. Kuna baadhi ya makosa Mwenyezi Mungu amekataa msamaha, yako makosa, lakini atakuwa binadamu kachukuliwa na shetani kama ni binadamu, basi kurejea kwa Mola wake iko tamaa ya msamaha na kuweka matarajio biafwillahi, kwa kupata msamaha Mwenyezi Mungu, wa rahmatihi, na rehema zake. Wa adamu lyasi, na hadithi hii inaonyesha kukosekana kukata tamaa min maghfiratihi, awache binadamu kukata tamaa kwamba hatopata maghfira yake Mwenyezi Mungu. Wa anna aqalla maratibu mudhaafata alhasanati, na hadithi imetuonyesha ya kwamba uchache wa mpangilio wa malipo mema ila ashrati amthaliha, kwa kiwango cha chini ni 1 kwa 10. Lakini waqad jaa alwa'du, imekuja ahadi vile vile bisabiina, Mwenyezi Mungu analipa bisabiina kwa 70 vile vile 1 kwa 70, wa 700, na imekuja vile vile kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu analipa 1 kwa 700, na vile vile dhufin, hiyo 700 sio mwisho, na nyongeza za juu zaidi kuliko hapo. Hadithi imetuonyesha faida zake kama hizo. Sasa tunakwenda kwenye hadithi nambari 3. Hadithi ya tatu, wa an Jabir radhiyallahu anhu qal, na kutokana na sahaba Jabir ibn Abdullah, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema jaa a'rabiyun, alikuja bedui mmoja. Neno hili a'rabiyun, al-a'rabu sukanu al-badiya min al-arabi, ni wakazi wa majangwani hawa, ikiwa ni katika Waarabu au watu wengine huitwa a'rabiyun kwa hamza, na ikija arabiyun peke yake anakuwa ni Mwarabu kabila hasa. Lakini al-a'rabu inakuwa ni mabidui, watu wanaoshughulika na mifugo na wanaishi majangwani, wanakuwa wanakosa aghlabu yake ustaarabu kwa sababu hawachanganyiki na watu. Kwa hivyo wao wanakuwa na mifugo na mifugo, na wao wanakuwa na tabia si za kistaarabu, tabia chafu chafu namna kama hiyo. Kwa hivyo jaa arabiyun, alikuja bedui mmoja ambaye tayari kishaamini yeye, lakini anataka uhakika kwa mtume wa Mungu, kasikia kuna mtume, anataka kusoma zaidi. Amekuja bedui ila nabii, kwa mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema ya Rasulullah. Anamuita ya Rasulullah kwa sababu tayari anamtambua kwa ni mtume, kaamini yeye, lakini anauliza mal mujibatani, ni mambo gani ambayo ni mawili yanayowajibisha nini? Nasikia kuna sema maneno mujibatani, mujibatani, ni mambo gani mawili ambayo yanawajibisha? Almujibatani alkhaslatu allati, ni jambo ambalo tujibu aljannata, moja linawajibisha kupata pepo, walkhaslatu, na kuna jambo jingine allati tujibu nara, ambalo linawajibisha kupata moto. Hii ndiyo maana ya almujibatani. Bedui anamuuliza Mtume, mal mujibatani ya Rasulullah, ni mambo yepi yenye kuwajibisha mambo mawili haya? Qala, Mtume akamjibu, man mata, yule ambaye amekufa, la yushriku billah.